Mkenya mashuhuri wa mashindano ya duathlon Joseph Okal alishinda kitengo cha wanaume cha mashindano ya kuwania kombe la bara Afrika, huku akisema kushiriki nyumbani kulichangia pakubwa ushindi wake. Lewis Kinyua na David Wanjiru walimaliza katika nafasi za pili na za tatu mtawalia. Megan Irungu alishinda kitengo cha wanawake. Tazama.
Joseph Okal alishinda kitengo cha wanaume cha mashindano ya duathlon ya bara Afrika kwa muda wa saa 1 dakika 3 na sekunde 14. Lewis Kinyua alimfuata kwa karibu katika nafasi ya pili kwa muda wa saa 1 dakika 3 na sekunde 24, huku David Wanjiru akifunga orodha ya tatu bora kwa muda wa saa 1 dakika 4 na sekunde 39. Akifanya mazoezi yake katika eneo la kazi mingi huko Eldoret, Okal alisema kuwa aliweza kustahimili joto na hatimaye kushinda mashindano hayo.
The competition was really tough. The first 5K I had two guys in front of me slightly. I didn't give up. I really pushed. I had a good transition, picked up on the first bike leg, first lap, caught up with everyone else, and yeah, from there on I continued with my speed and I ended up finishing top.
Kwenye kitengo cha kinadada, Megan Irungu alishinda kwa muda wa saa 1 dakika 13 na sekunde 56 mbele ya Banis Kariuki aliyemaliza wa pili kwa muda wa saa 1 dakika 19 na sekunde 7, naye Adel Wamalwa akamaliza wa tatu kwa muda wa saa 1 dakika 29 na sekunde 4.
The competition was a bit scary at first. The other girl, she just took off and I was just seeing her from the start, just running, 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 and I was behind her. Next thing I know, I'm in front of her, and that was it. And I just kept going and going.
Iman Kaiser aliridhika na nafasi ya 4.
Joseph Okal na Megan na hao wachezaji wengine ni wachezaji wa tajriba ya juu sana katika taifa letu la Kenya, na wameweza kuonyesha kweli hizo nafasi wanastahili kuwa hapo, kwa sababu hata katika mazoezi yao na maandalizi kwa jumla walivyokuwa wakifanya, leo wameweza kuthibitisha kwa ulimwengu mzima kwamba Kenya kweli inafika katika viwango vya juu sana katika huu mchezo wa duathlon.
Government has supported this hosting of this event where we have our athletes, they earn point on the ground, and then paying ticket for them to go outside where we cannot take a big team like the one now which is here taking part.
Baada ya kukamilika kwa mashindano ya duathlon siku ya Jumamosi, mashindano ya bara Afrika ya triathlon yataandaliwa Jumapili, yote yakiwa yameandaliwa na mashirikisho ya triathlon nchini Kenya, bara Afrika na dunia.